Niliwahi kueleza vyema kuwa vidonda vya tumbo havisababishwi na kushinda njaa. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na kuto kula vyakula halisi, kula vyakula vya hovyo na hydrochloric acid tumboni iwe disturbed. Sawa? Ya, mtu anakula mara kwa mara. Una disturb na bahati mbaya unakula sukari, mafuta mbegu ni hivyo. Mtu labda anafunga. Mtu labda anafunga. Na wenye kufungulia vyakula vyake ni sukari, mafuta mbegu, matunda, maziwa and stuff. Lazima upate vidonda vya tumbo. Okay, kwa sababu ile sukari sio nzuri kwa ajili ya afya tumbo lako. Inaenda kusababisha leaky gut, inaenda kusababisha inflammation, inaenda kuondoa, inaenda kusababisha hivi vidonda. Sawa? Huwezi kumkuta mtu anaumwa kidonda. Okay, simple logic. Mtu akiumwa kidonda, kwa nini tunamwekea chumvi na sio sukari? Because sukari is worth, ni mbaya sana, ni sumu mbaya sana sukari. Sawa? Kwa nini mtu akiwa mwenye kisukari anapata kidonda na kinachelewa kupona? Kwa sababu salt ni muhimu na salt chumvi yake imepungua, ni mbaya zaidi. Unakuta mtu ana pressure, anaambiwa asile chumvi. Unategemea vipi kupona vidonda vya tumbo kama huli chumvi? Unategemea vipi kupona matatizo yako, pressure yako kama huli chumvi? Hauwezi kufanya hivyo kwa sababu kwa miaka mingi umeacha kula chumvi. Nini kimebadilika? Hakuna kilichobadilika. You still on medication, sio? That's it. Kwa vidonda vya tumbo visababishwa na kushinda njaa. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na ulaji mbaya. So unatakiwa uanze kufanya, uanze kufunga. Tumia chumvi, tumia probiotic like kama sauerkraut, tumia juice ya cabbage. It's very important. Juice ya cabbage na glutamine safi kabisa. Ni nzuri kwa ajili ya afya yako ya tumbo. So hauhitaji this variety of food kama ninavyokuambia. Hauhitaji kutumia ma-antacids, PPI, hauhitaji kutumia vidonda vya dawa za vidonda vya tumbo. Utasikia wewe pa H. pylori amfanyia hivi, no. Wewe ndio umemess up na H. pylori. Kuna watu wana H. pylori tumboni mwao lakini hawapati vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu yuko under control na concentrated hydrochloric acid. Lakini your stomach is so weak. Na wamekwambia vidonda vya tumbo ni tatizo nini? Na vidonda vya tumbo la acid imezidi, sio? No, that's not true. Vidonda vya tumbo ni tatizo la hydrochloric kuwa chini, una acid ndogo, una inflamed gut, ume mess up your food, ume mess up your system, that's it, ndio maana una suffer.